Ambayo inaongelea neno anguko. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutajifunza neno anguko. Anguko ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tunasikia neno anguko, lazima kuelewa maki mwenye alianguka ni kusema alisimama, bahati mbaya akafanya nini? Akaanguka. Sasa sisi kama vile kanisa lazima tuelewe, je, tuko mwanguko wala tuko mkusimama? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Msomaji, tusipoteze muda, tunakamata haraka haraka kitabu cha Korinto wa pili 4:2 yake, twende haraka.
Ndio. Kitabu cha Wakorinto wa pili,
4:2,
Wakorinto wa pili 4:2 inasema hivi kwa usikilivu mwema.
nipe neno, ubarikiwe.
4:2 inasema hivi: lakini tumekataa mambo ya aibu,
Naam, lakini sisi kanisa ya kwanza yenye tunasimamia yako, tumekataa mambo ya nini?
ya aibu yaliyositirika.
Yaliyofichwa. Maana kuna vitu vingine vyenye vilifanyika vyenye wakaficha, hawakupenda bavionyeshane, lakini sisi kama vile kanisa tumevikatala. Bwana Yesu usaidie sana.
Amen.
Nipatie ile picha iko pale ya muungano wa madhehebu zote ulimwenguni, nipe ile picha pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tumekataa mambo ya nini? Ya aibu yaliyofichwa.
Ya aibu. Ndio.
Hivi hapa wakati vilifanyika, pengine walifanya kwa siri wakawazia vitatoka nje, lakini sisi Mungu anatuambia hivi, hata kama vilifanyika kwa siri muvitangaze. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Twende msomaji.
Lakini tumekataa,
Na baada ya pale nikamate kitabu cha Mathayo 10:26. Twende haraka.
ndio, wala hatuenendi kwa hila,
Twende. Sisi kanisa tumekataa ujanja muparole. Kama ni ndio tunatia ndio, na kama ni hapana tunasema hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumekataa mambo ya hila. Shuka.
Wala tulichanganya neno la Mungu na uongo,
Wala hatutachanganya neno la Mungu na nini?
na uongo.
Na uongo. Silisaji kusema kweli, tuseme tu kweli. Ilisaji kukemea dhambi, tukemee dhambi. Hakuna haja tubakie sentu mile hapa tuko tunafarijiana. Bwana Yesu anawapenda. Bwana Yesu awapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Dada pokea ndoa, mimi naililia. Baba pokea nyumba. Baba hatunapokea nyumba kama huna wokovu ni bure. Bwana Yesu asaidie sana. Dada usiwaje kupata ndoa unafika mbinguni. Ukipata ndoa unaanza vita. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana kama nikushauriana tuambiane tu kweli. Mwenye aliitwa kukweli atabakia pamoja na sisi, lakini mwenye hakuitwa kukweli sana visika vinamkwaza. Hawa watu wananisumbua. Mnipe kwanza hii andiko. Aya, zinakuwa za mingi. Kitabu Luka kwanza pale, nikamate kwanza kitabu cha Luka 11:44. Twende.
Kitabu cha Luka
11:44. Twende haraka.
11:44 inasema hivi kwa usikilivu mwema: ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana.
Twende. Ole wenu. Mumefana. Sikia Yesu. Yesu anakutana Mafarisayo na Masadukayo akaanza kuambia, nyie mnafanana nini? Makaburi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ujimagine tu mtu anakuambia tu wewe bwana unafanana kaburi. Unasema ni ndugu yako.
Hapana.
Kaburi kwanza ni vya kupitia hata pembeni ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Na Yesu yeye anabambia nyie mnafanana nini?
Amen.
Makaburi. Shuka.
Ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo.
Hey! Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Watu wenyewe wanapita juu yake hawana habari nayo. Shuka.
Mtu mmoja katika wanasheria akajibu,
Sasa mtu mmoja katika wanasheria akamfuata Yesu akamwambia, Mwalimu we Yesu, sasa uko nasema hivi, sasa uko natuambia juu ya hii mafundisho.
Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi.
Kiswahili kinasema unatutukana sisi na sisi.
Amen.
Basi bongo hivyo tuwatukane. Kama bado kuko vitu vinashindwa kueleweka. Watu wa siku za mwisho wakiambiwa kwa wasema unatutukana. Ukiwaonya makosa yao waseme bwe, mnakuwa na makritiki. Kritiki ndio nini? Bandugu. Kama ni kukritikia tutakritikia vya bongo vikue mkweli.
Mkweli.
Lakini usidumu he. Basi tusipoteze mama, tusimwambie kama kujipamba ni dhambi. Wewe tutakwambia ukipenda uende. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
10:26 Mathayo. Twende haraka.
10:26 Mathayo inasema hivi kwa usikilivu mwema: basi msiwaogope, msiwaogope,
Twende. Leta neno. Basi tusifanye nini? Hata kama ni bwana mkubwa, hata kama ni bashefu, hata kama ni baministre, hatutawaogopa.
tusiwaogope, tusiwaogope, tusiwaogope. Amen, amen.
Bwana tusaidie sana. Tuko na asirance ndani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Kama ni kuambia wabwana makosa yao, bwana wabivule marawa. Bado nyinyi mkiona hii picha mnasema ni wanani kama mjui hamu ya bisoma? Ni wanani?
Mapadri.
Sasa mapadri kisha tukisoma tuseme ni mapasteri ba SSA. Wewe mwenyewe unapendaka nitalinda imani yangu hata kama linda sana. Nutakoma. Bwana Yesu asaidie sana. Shuka msomaji, twende.
Amen. Inaendelea na kusema, kwa maana hakuna neno lililositirika
Twende. Kwa maana hakuna neno lililofichwa kwa hawa jamaa.
ambalo halitafunuliwa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amena.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen, amen.
Hakuna jambo lililofichika kwao ambalo halitafunuliwa. Maana vyote vitawekwa wazi. Shuka.
Wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Hey! Hakuna jambo lililofichwa ambalo halitafanya nini? Ambia mwenzako Yesu ni profeti. Bwana Yesu asaidie sana.
Amena.
Yesu alikuta najua vyenyewe vitafanyika kama muungano wa madhehebu zote ulimwenguni, ndio akasema mkengeuke. Mfanye angali juu iko tu sadeni vitafanyika tu.
Angalisho.
Mungu atuhurumie sana. Shuka maliza msemaji.
Amen. Niwaambialo ninyi katika giza,
Sikia kwa vye. Anatuambia hivi, vyenye nitawaambia katika siri.
visemeni katika nuru.
Bwana Yesu asaidie sana. Sie vyenye watatuambia, mzee atakuwa anatuita wiklo. Watoto wangu mnajua kama hivi hivi sharibika mwe na hivi na mwende sema mzee. Kwa hiyo bwana watatupa alituambia hivi. Huyu Yesu huyu alikuta najua vyote. Kitabu cha Mathayo 10, ile ile Mathayo 10:16 pale pale.
Ndio 16 yake nasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu,
Leta neno. Angalieni. Mimi Yesu ninawatuma. Sasa weka tena sasa walikutuma, me walijua kama kwenye wanakutuma ni hatari. Vya alijua. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo katikati ya nini?
ya mbwa mwitu.
Shuka.
Basi iweni na busara kama nyoka.
Basi. Ambia mwenzako akili inahitajika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tukue na akili kama nyoka, twende.
Na kuwa watu wapole kama hua.
Na nini?
Wapole.
Wapole kama huo. Maana kwa vingine watatuachishia. Tunasema hapa tukiwasha moto vinaharibika. Hapa tujilinde tu, kama ni makofi tunazipokea kwanza. Yesu basi kwa utukufu wako Baba. Na safari inaendelea vile. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ngambo nyingine tukua na akili kama nyoka.
Na akili.
Maana kwanza batoto ya Mungu, adui wa injili haiko maraba, shetani ni madhehebu. Njoo maadui wa injili. Shetani hana bezwe usihubiri. Wahubiri tu. Meiko na parenge anajua kama mie huyu na hubiriwe ni wa mimi atapiga vita injili ni madhehebu.
Amen.
Basha jikabulia madepartement zote zishaenea. Ukiingia mu gouvernement unakutana ni madhehebu joba kwao. Ukiingia sijua mu la polisi unakutana ni yabo joba kwao. Ukiingia sijua mu mafasi yote unakutana bashapanga, balishapanua kabisa.
ONG. Amen.
Sasa wako na wazia sasa hapana. Na shi tuta we hivi ya dunia hivi haviko vyetu ngambo moja madugu.
Inaendelea na kusema, jihadharini na wanadamu,
Twende tujihadhari na wanadamu.
kwa maana watawapeleka mabarazani
Watatupeleka mabarazani.
na katika masinagogi yao watawapiga.
Hatia sambaka mara pili na mara tatu tu, make ni mara mingi. Bwana tusaidie sana.
Ndiyo.
Hapa juzi wavyo waliwabeba pale kumeri na mabafle.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu aturumie sana. Injili haina bahati. Benye wangepasha wasikie injili wako wanaipiga vita. Injili ya Mungu watu wanaikatala, hawaipendi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Shuka msemaji.
Inaendelea na kusema
Twende.
na katika masinagogi yao na kuwapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, Yangu kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
Na shuka. Mbele ya maliwali na wafalme twende kwa ajili Shuka. Twende. Twende pale kuna neno.
Lakini hapo watakapowapeleka,
Aha. Wakati tutakapofika pale kwa bwana mkubwa,
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema,
tusijiulize hapa tutasema nini maraba. Vya peke twende.
maana mtapewa saa ile mtakayosema.
Maana aha. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amena.
Make kwanza Yesu alishaanza kutupatia vyenyewe vinaenea. Avikwaze vya kushakia wala sasa tunawaambia bandugu, kama tuko tunafundisha kama anguko yenu njoo hii, mwangalie maandiko njoo hizi. Sasa mtuambie kama Yesu njoo muongo wa hey!
Kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yangu.
Lakini amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Basi msomaji wangu, hatuna wakati ya kupoteza.
Ndio. Ndio.
5:4 kitabu cha Wagalatia, twende haraka.
Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 5:4.
5:4. Ndio.
Wagalatia 5:4 inasema hivi kwa usikilivu mwema: mmetengwa na Kristo, mmetengwa na Kristo, mmetengwa na Kristo,
Haraka msomaji. Mumefanya nini? Mumefanya nini? Mumetengwa na Kristo.
ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria.
Hey! Ngoja kwanza. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Leo hii mchanganyiko iko madhehebu. Kila mtu yuko naangalia atakulia wapi na atie nini ya bongo juu tu apate faida. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kila mtu hapa yanakuambia kama bwana, mimi nikifungula kanisa, maana mimi najua kama hapa mimi napata boutique yangu. Na hii boutique faut ni créer, nipige ni manager tu nipate watu. Na sasa watu wanakuja wanipatie franka. Watoto ya Mungu. Yesu ashaka uchuruzi.
Hapana.
Biblia yangu inaniambia, sitasoma hii andiko mara moja pekee utasoma. Mkitabu cha Mathayo 10:8 inasema sisi tumepewa bure na tutoe nini?
Bure
Bure. Mais chose grave, kwa sababu madhehebu ya njala njala zao banapindua kweli ya Mungu, wanaanza kufanya vyao kwa matakwa yao wenyewe.
wenyewe.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Msomaji, nipe andiko ya Warumi 16:17, twende.
Ndiyo mwalimu. Warumi, kitabu cha Warumi.
16:17.
Samani mwalimu.
Na usipoteze Wagalatia lingana na obeswe. Shuka.
Okay. Warumi inasema hivi kwa usikilivu mwema, 16:17 yake inasema hivi: ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza,
16:17. Twende. Twende haraka. Twende. Ndugu zangu, ninawasihi, aseme waangalie sana wale watu wote wenye wanafanya fitina na mambo ya kukwaza.
kinyume cha mafundisho mliyojifunza, na mafundisho mliyojifunza.
Kinyume ya nini? Kinyume ya mafundisho ambayo tumejifunza sisi hapa. Tuangalie ule mtu mwenye atakaye kutuambia mlidanganyika ninyi, kwa sababu waliwaambia cha kumi sio mzuri kuitoa. Unamwambia wewe ndio unaanguka. Wewe usaidie sana.
Ndio
Cha kumi ni sheria. Na wanasema mumetengwa na Kristo, nyinyi wenyewe mnategemea sheria.
sheria.
Maana kwanza ukisema unazingatia cha kumi yako unaanguka. Bwana Yesu usaidie sana.
Amen.
Cha kumi ilikuwaka ndio mpaka sasa hivi tunaongea hawatufundishi tena kutoa cha kumi. Bongo yako. Cha kumi yetu imekwisha kutolewa ni Yesu Kristo basi. Bwana Yesu usaidie sana.
Amen.
Sisi kanisa lazima tuelewe yetu kwamo. Na kisi walitoaga cha kumi mwagano la kale watoto wa Mungu. Na kisi leo hii wanaanza itoa ni vya bongo.
Ndiyo kweli bongo.
Haiko somo yangu, lakini kama unapenda kuelewa juu ya hii somo, Mungu tusaidie tuifikie kwa tuiongeleke hiyo peke. Uelewe kama kanisa, kama tutaelewa namna kutoa, tunaangamia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa mtume anasema waangalieni wale wanaofanya fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha nini? Cha mafundisho mlioipokea.
Cha mafundisho
Tufanye nini?
mukajiepushe nao.
Sasa tubakie pamoja na wao.
Hapana.
Ambia mwenzako solve kipe, kila mtu akimbie. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Tujiepushe na wale tu ni mafarsere, ni mafrapere. Siku moja mimi napita mboni hapa juzi juzi, watoto ya Mungu. Nyinyi mtembee huku dunia mliko na mambo. Na mimi mwana ribuka by side glory man alone the guide tu. Mimi naona kuna kitu hapa. Iko na kabla masengan fra anambia watu. Mimi niko na sengan fra zangu.
Hizi masengani mwenyewe ataikamata tu. Anaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paito the glory mene lonte vile.
Amen.
Aseme sikiliza. Ase ya. Dada mkamata hii voile mimi naomba kupatie. Mkamata hii voile, kamata hii. Hauna sadaka kidogo kikamata mwe. Aseme ulete sadaka kidogo ukamate mvoile yenyewe iko na. Sasa hii voile hii dada wewe mwenyewe uko na pesa na mapupa pupa kuolewa utakoma. Ambia mwenzako Mungu akuumbaka kwanza vye mwenyewe tabakia kwao. Nyinyi wote mko sasa muolewe. Haiko mpaka nikutabirie pailo the glory mene unataka olewa. Una deni ya kuolewa. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Watoto ya Mungu tuelewe wenyewe tukwamo. Aseme tujiepushe na hawa watu, tusishirikiane nao. Shuka.
Kwa sababu walio hivyo
Hey! Wale wote walio wa ile njia ya vile
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo.
unasema
Walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe.
hey! Banatumikia sana. Ehe. Hey! Bwana Yesu amsaidie sana.
Amen.
Kumbe huyu hakutumikia Mungu, anatumikia tu apate msosi ya dame.
Tumbo.
Watoto ya Mungu, tusidanganyike na tusipindue kweli juu tupate mkate tukule. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema kama msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, lakini mtendee kazi chakula kishukacho kutoka wapi? Mbinguni. Yaani mwana wa Adamu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Msomaji, ruka pale, kamata wa Galatia 3:23 yake.
Ndio.
Twende haraka.
Wagalatia 3:23 inasema hivi kwa usikilivu mwema: lakini kabla ya kuja ile imani
Twende. Nipe neno. Lakini kabla ya kuja imani ya kweli,
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kabla haijaja imani ya Yesu Kristo, tulikuwa tumewekwa chini ya nini?
Ya sheria.
Ya sheria. Tulikuwa hatuna tumaini ya wokovu, tulikuwa hatujue Mungu ndani yetu.
Tumefungwa
Tulikuwa tumefungwa
mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Ambia mwenzako tuko huru.
Tuko huru.
Ambia mwenzako tuko huru.
Tuko huru.
Asema tulikuwa tumefungwa mpaka ije imani itakayofanya nini?
Funuliwa.
Yenyewe mpaka sasa ingana fungwa kwa wengine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pengine wanajua kama kwa sababu sheria ya Musa ilikuwa inapatia watu chakula, banaibania bania, banaifunga funga, bana wazeta wasaidia kitu. Mungu atusaidie sana. Shuka.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
Hey! Make kazi ya sheria na torati ilikuwa tu kutuongoza ende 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 mpaka umikono ya nani? Ya Kristo. Sasa wewe ukijirusha tena torati, umetengwa na nani?
Na Kristo.
Make njoo anguko ile. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukijitenga tena umikono ya Yesu, wakati umejogezwa na kutiwa mikono ya Yesu, shaba yako mbana akili yako ya kijinga, unasema pana, nitarudia yangu, nitalinda hivi yangu kwa sababu inanipatia faida. Unaanguka na kutoka katika hali ya neema.
Ya neema.
Yesu atusaidie sana.
Amen. Ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Msema, ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa maana kwanza leo kama tunahesabiwa haki, haiko juu litoa, ile matendo huko wanasema pale ile yenyewe Musa wanajitifiaka. Ishie tulikuwa tunatoaka sana. We Yesu anasema haiko tena kwa ile njia kwa sababu wenyewe walitoaka wote na Musa mwenyewe aliongoza taifa naye aliangamia. Juu ya walijua to maana kwanza kutoa hiyo peke yake kufanyia mlango wa kufika mbinguni haitoshe.
Toa.
Lakini mboga twende.
Lakini iwapo imani inakuja,
Hey! Iwapo imani ya Yesu Kristo imekuja,
hatupo tena chini ya kiongozi.
shangilia Yesu Kristo, shangilia Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama imani ya Yesu imekuja, sisi hatuko tena chini ya nani?
Yeah.
Chini ya kiongozi. Maana kiongozi torati chini. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Lakini sisi tuko sasa kuneema. Bwana Yesu tusaidie sana. Kitabu cha Wagalatia. Aya.
5:4 tulikuwa pale.
Ngoja rudia, rudia 5 Kamata 16, twende pale.
5:16 inasema hivi kwa usikilivu mwema: basi nasema enendeni kwa Roho,
Twende. Twende. Nasema twende. Sisi kanisa tunashauriwa sasa kuenda kwa Roho.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili,
Hatutatimiza tena tamaa za mwili.
kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho,
Twende. Mwili natamani shindane na Roho, na Roho anapenda ishindane na mwili.
na Roho kushindana na mwili. Kwa maana amen,
Ngoja kwanza msomaji. Kila mtu hapa, kila mtu kisitoko hapa, wengi wetu uko wenyewe wako hapa na hawako. Uko na waza nini? Ndakula nini leo basi? Leo nakula nini wale mapeti? Ya vya nguvu. Bwana Yesu asaidie sana.
amen,
Juu ya nini? Mwili inapigana na nini? Roho alikutuma hapa juu kamate chakula cha uzima. Lakini mwili inapigana na wewe kukuuliza utakula nini le? Unakosa comportement. Maka huko huko mwenyewe akishatoka nyuma ya mlango hivi, wakimuuliza ulijifunza nini? Sikumbuki. Bwana Yesu asaidie sana.
amen,
Kuko mwenyewe anaikala hapa. Sai meko iko napiga mahesabu. Niko na deni ya watu na mwingine aliniambia atanilipisha leo. Bwana Yesu atuhurumie sana.
amen.
Unajikutana kama roho na mwili viko vinafanya nini? Vita. Shuka msemaji.
Inaendelea na kusema
Twende.
kwa maana hizi zimepingana
Hizi zinapigana.
hata hamwezi kufanya mnayotaka,
Hata tunashindwa kufanya tunayoyataka sisi wenyewe.
lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Lakini tukiongozwa na Roho, makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amena.
Tukiongozwa na Roho hatuko chini ya nini?
Ya sheria.
Ya sheria. Make kwanza mtoto wa Mungu haiko tena sheria tuko tuongoza. Kitabu cha Yohana wa kwanza 5:18, twende pale.
Kitabu cha Yohana wa kwanza,
Naam, 5:18. Tusikie mwenye kwa tuongoza leo.
Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 5:18 inasema hivi kwa usikilivu mwema.
Twende. Leta neno. Ubarikiwe.
Inasema hivi
Naam.
twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Tunajua ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu, shuka, hey,
hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu
yeye aliyezaliwa na Mungu anafanya nini?
hujilinda, hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Anajilinda. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amena.
Kama ulizaliwa na Mungu, uko vingine tutakufundisha uache. Kama ulizaliwa na Mungu, uko vingine vinyo na wewe pekee za zako zako kwa maraba aka iko kama Kristo waka maraba. Maraba kanako anishatambuka hii kiwango. Maraba hii nayo nishaacha hubu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ukidumu nitabakia vyangu mvile. Abasi Mungu anaangalia kama mwili tu unaanguka. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu wa watu alisemaka mimi naangaliaka roho na mwili. Wewe peke utasoma ile andiko mkitabu cha Luka 11:40 yake pale.
Na mwili.
Yesu anasema hivi, enyi wapumbavu, aliyevifanya vya ndani si yeye aliyefanya vya nje pia? Bwana usaidie sana. Maana kwanza ukisema kama hapana Mungu angalia yake mwili, ule pastor alikuambia vile iko chini ya la jua ameanguka.
Amen. Laana. Ndio.
Yesu anasema enyi wapumbavu, je, aliyevifanya vya nje si yeye aliyefanya na vya ndani pia? Kama ushafika kwa ile andiko pale, kama ushaipata mwenyewe sawa, tunaitambuka. Twende haraka.
Luka.
Acha hiyo bwana, twende.
Okay.
Ruka hiyo twende. Bwana usaidie sana.
Amen.
Rudia pale kwenye likuu. Ushamaliza?
Yohana wa kwanza ndio kumeisha.
Tumaliza pale. Kumeisha.
Ndio.
Kamata andiko kufuata kitabu cha Warumi 7:6, twende.
Kitabu cha Warumi.
7:6.
Warumi 7:6 inasema hivi kwa usikilivu mwema: bali sasa tumefunguliwa kwa bali sasa tumefunguliwa katika torati.
Twende. Na bali bali sasa sisi kanisa tumefunguliwa katika nini?
Torati.
Ambia mwenzako torati ilikuwa hukumu yetu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Nia na lengo ya Yesu kuja ilikuwa kututosha mwanguko, kutusimamisha kwa sababu wale wote walio kwa matendo ya sheria wako chini ya nini?
Wima ya laana.
Wameanguka. Shuka.
Tumeifia hali ile iliyotupinga,
Aseme tumeifia, maana chia tumepona katika ile hali iliyotupinga.
Ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho.
Ili sisi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunapaswa kutumika katika hali mpya ya roho.
Bali si katika hali ya zamani ya andiko.
Twende. Haiko katika hali ya zamani ya andiko, sababu andiko inafanya nini?
Inaua.
Inaua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Sisi hatuko tena katika hali ya zamani ya andiko. Bakisema aseme mie Mungu mimi naona mulete maji. Wewe mwenyewe na imani ya maji mpaka saa hii unaanguka pole. Maji ni Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alisema uwatakase kwa ile kweli, neno lako njoo maana haiko tena maji ndio natakasa leo, lakini neno.
Kweli neno.
Ungana imani ya mafuta mpaka saa hii. Ni anguko frere, ni anguko sere. Achana na vile, kwa sababu vile vyote vilipitwa na wakati. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Oh, hapana, juu mtoto wangu hapone, bali ni mwange damu. We unatoa kafara bila kujua. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Bila viko tena vya watoto ya Mungu vile. Kama damu ya Yesu ilimwangika ilimwagika ukombozi wa kanisa, kwa nini tena kuku? Mhubiri mwana hubiri anasema mie kila mwisho wa mwaka mimi nafanyaka, mimi kwa pastor wangu, mimi naomba pastor unisamehe na Mungu anisamehe, nilifanya hivi na hivi, nikatenda hivi na hivi, lakini kuku yangu hii chinja hiyo, mwadamu mwangiki, njoo nipate ukombozi. Kichwa na haribika. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Na aliwaambia kama Mungu wewe. Na waliambia kama mkienda ambia pastor makosa yenu Mungu anawahurumia. Na waliwaambia kama vipi?
Batuambie.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Jana humu mpambazuko nimefundisha juu ya neno msamaha wa dhambi. Bandu ni vya nguvu sana. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anasema hivi, mie Mungu mimi nasamehe nikipenda. Na kama sipendi mimi nakuacha. Baki Mungu mwenyewe, Mungu anapenda, anaweza muhurumie. Na kama hapendi, wanaweza chinjo na chinjo na chinja. Mezambi iko pale.
Pale.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mimi sipendi niongelee neno ile neno pale saa hii juu ndachanga vyangu. Mungu atusaidie sana. Msomaji, umemaliza pale?
Ndiyo mwalimu. Ndiyo mwalimu.
Ruka sasa pale, ukamate Warumi ile ile 10:4 yake, twende.
10:4
Warumi twende.
inasema hivi kwa usikilivu mwema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria,
Twende. Kwa maana Yesu Kristo ni mwisho wa nini? Wa sasa wewe mwenyewe unaamini Yesu, hauna haja tena udumu wa vile.
sheria,
Bwana Yesu asaidie sana. Hakuna tena haja uendelee mwa vile.
ili kila aaminiye
Ehe. Kila atakayekuwa ameamini.
ahesabiwe haki.
Kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kila mwenye atakuwa ameamini ahesabiwe haki. Kwa nini?
Kwa imani.
Haiko tena kwa matendo, frere. Andiko inaua ni vile vyote vya mwili vyote. Zamani wakisema mkate ni mkate kweli. Njoo andiko hii. Zamani wakisema kuku ni kuku kweli kweli. Zamani wakisema maji ni maji ya robine. Lakini Mungu anakatala vile vyote. Anaambia Yeremia hivi mkitabu cha Yeremia 2:11, ukisoma pale usikie hivi Mungu anasema hivi, aseme watu wangu wametenda makosa haya mawili, wameniacha mimi Mungu ndiye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabiri, wanatumainia maanake mamaji za kurobine, bananiacha mimi Yesu ndiye chemichemi ya maji ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kusacrifice, wanasema hivi, usikuwa unasema tena tutoe sadaka ya kama ya ugombozi kama nini? Kitabu cha Waebrania 10:26 yake, twende.
Waebrania, kitabu cha Waebrania
10:26.
10:26 inasema hivi kwa usikilivu mwema, maana kwa kukifanya, maana kama inasema hivi mwalimu, maana kama tukifanya dhambi
Twende. Nipe neno. Maana this verses. Twende. Twende. Kama tukifanya dhambi,
kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
sisi wenyewe tuko hapa, tukifanya tena dhambi na tushahubiriwa hii kweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
ambia mwenzako popwe, unamaliza. Ukifanya dhambi baada ya kuhubiriwa hivi, unafanya tena dhambi, basi lwako lunaishia pale, maki hakuna tena kusema ningali nasamehewa. Bandu, mimi naogopaka hii imani sana. Hii imani tuliamini, wewe mwenyewe uyaielewa, utaikamata na leje. Lakini ukianguka baada ya hapa, Ukianguka baada ya hii, kama ubatizo wa jina la Yesu uliondoa dhambi, utapokea tena ubatizo ya wapi yenye itakuondolea tena dhambi? Kama hautajichunga, ndio maana Biblia inasema kama waliozaliwa na Mungu hawawezi kutenda nini? Dhambi, kwa sababu wanajichunga.
Dhambi.
Na kama tunajichunga, aseme na yule mwovu naye hawezi kutujogelea kwa sababu neema iko pamoja na sisi. Lakini bahati mbaya unaponyoka turu unafanya dhambi. Mungu atuhurumie, hatuna msamaha kukupatia wala kukuombea. Shuka msamaha, tusikie nini inabakia juu yako. Twende.
Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha
Hey! Bandugu, njoo hii inabakia hile basi, shuka.
na
Hukumu yenye kutisha
ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
basi ile tuje na kubakilia. Ndio maana mtoto wa Mungu, kimbia za maki. Ukisikia tu neno dhambi inatajwa kule, usipite mwele njia, devia njia, kimbilia huko. Neno dhambi sikujogelee tena. Kwa sababu tukifanya dhambi baada ya kupokea ujuzi wa kweli, hakuna tena yenyewe utafanya. Nende kwa monsenyere kama monsenyere, uende kwa bishop, uende kwa nani, wale wote wanakuambia frere, hatuna msamaha. Padri alifundisha kama watu mubaya, aseme olusiku lwa mahungamo, siku ya kutubu. Sasa wewe siku ya kutubu pastor, eske kweli kabisa unaweza pangia mtu siku ya kutubu? Wameko naambia kama watu waende wafanye dhambi juu wakiwa watubu kwako. Na sasa banakia mikono mitupu.
Hapana.
Enterekero yobo ujo. Vya buduru. Mungu atusaidie sana. Hakuna tena dhabihu yenye utatoa kwa ajili ya nini? Lakini kuna kutazamia hukumu yenye kutisha na moto uwakao. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Msomaji, tumalize.
Mwalimu, ndio
Tumalize. 3:10 kitabu cha Wagalatia. 3:10.
Wagalatia 3:10 inasema hivi kwa usikilivu mwema: kwa maana wale wote
Leta neno. Naam. Hakuna exception. Wale wote wako wapi?
walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, chini ya laana,
Bashika Sabato. Mungu atuhurumie sana. Bacha 10.
chini ya laana,
Tililili, tililili. Wapi?
chini ya laana,
Watoto ya Mungu. Wale wote walio matendo ya sheria wako wapi?
chini ya laana.
Mbo tuombe hiyo anasema vile.
Hapana.
Nani?
Biblia, neno la Yesu Kristo.
Bwana atusaidie sana.
Amena.
Wewe mwenyewe unasema nitalinda sheria yangu na uko chini ya nini?
Ya laana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ukisema mie nitalinda sabato yangu, uko chini ya laana. Kwa sababu wale wote waliopitia kwa njia ya matendo ya sheria, laana iko na wachungi, iko na wale kipere.
Maana imeandikwa, amelainiwa,
Twende. Imeandikwa. Unanipa na andiko lingine, Yakobo 2:10. Twende.
amelainiwa kila mtu asiyedumu katika yote
Amelainiwa. Bandu, utaweza? Ba mama. Ngoja kwanza niwaambie. Sheria ilisema hivi, mwanaume uko huru kuoa mwanamke wako 3, 4, 5, sadipa na uwezo yako. Sheria ile, na Mungu hatakuhukumu. Mama, mnavote ile loi ipite tena. Sheria ile. Ba mama, banatuambia kama wakati unyolizala mnagabula shamba na bwanako kule na bibi bwanako kule. Mnavote ile loi. Sasa kama hapana, jieni mzingatie sheria. Ambie mwenzako siko tena wa sheria mie. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu imeandikwa, amelaaniwa kila mtu yeyote asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika Torah, yani katika sheria, wala haifanye.
Torati ayafanye.
2:10 Yakobo, twende.
2:10 Yakobo inasema hivi kwa usikilivu mwema,
Twende. Naam.
inasema hivi: maana mtu awaye yote
Twende. Maana mtu wa yeyote
atakayeishika sheria yote
anasema mimi najikazaka kushika sheria, mimi natoka cha 10, mimi nafanyaka sijue nini, mimi nafanyaka sijue nini, mimi naviwezaka. Ehe.
ila
Lakini bahati yako mbaya,
akajikwaa katika neno moja
ukikosea juu ya neno, walishika yote, lakini bahati mbaya ukakosea hii.
moja
Twende msemaji.
moja, amekosa juu ya yote.
Sasa utaviweza?
Ni vya nguvu.
Utaweza tena wapi wapi na torati tena utaiwezea wapi? Yenye ngoja kwanza. Yesu atuambie, je, wa Musa hao waliiwezaka? Kitabu cha Yohana wa Injili 7:19, twende pale.
Yohana, Kitabu cha Yohana wa Injili
7:19, tuulize kama wenzetu waliiwezaka. Kama waliiwezaka makena sisi tuvifanye. Tuna sisi tutaviweza. Twende.
7
7:19.
inasema hivi kwa usikilivu mwema.
Nipe neno.
Je, Musa hakuwapa torati?
Je, sikia, je, Yesu yule anauliza, je, nyinyi Mafarisayo nyie, Musa kubabachaka torati?
Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati?
Bandu, utaviweza weye? Musa alipapatia torati, lakini hakuna hata mmoja wenu aliyeishi. Make kwanza kuviweza vilishindikana. Ndio maana Yesu alisemaka mkitabu cha Waebrania, lakini usisome, utasoma wewe peke. Mwebrania 10 ukianzia kumoja pale utashuka, unasikia kama yeye aliona kama zabihu na sadaka hakuzipenda. Ndio maana akaona ajitoe mwenyewe juu ya nini? Atuondolee laana yenyewe ilikuwa inatusepare na upendo wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ungekuwa unapenda Yesu ungepaswa shangilie pale. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen, amen.
Msemaji, tumalize na hii andiko.
Ndio mwalimu. Ndio.
Wewe mwenyewe unajua kama mie hapana, mimi najua kama ningali naweza samehewa. Kitabu cha Waebrania 6:4 tumalizie pale.
Kitabu cha Waebrania 6:4 Waebrania inasema hivi:
6:4. Bandu, kila mwenye kwa mwanguko asikie hii andiko hapa, imumalizie kila kitu. Twende.
kwa maana
Kwa maana
hao waliokwisha kupewa nuru
alo mwenyewe ulishapewa nuru, mwenyewe ulishasikia injili, mwenyewe ushahubiriwa, twende
na kukionja kipawa cha mbinguni
ukasikia utukufu yenyewe nakoka pale kwenye tutaendaka pale, ukaisikia ukasikia ni vya mzuri, hauwezi pendo parate shuka
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu
na tukafanywa washirika wa Roho Mtakatifu, tukakuita frere. Yesu ni Mungu, ubarikiwe, ubarikiwe. Shetani unachurumuka tena na mzehebu. Twende
na kulionja neno zuri la Mungu
nokaonja neno zuri la nini?
la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo,
Shuka, twende. Hey, twende. Bandugu, sikiliza, ukianguka baada ya hii neno,
haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
meza mate. Bandugu, Biblia haikubakia na dini yetu, ili tumalizie kila kitu. Baki ukianguka baada ya hii kweli, bandugu, sijua kwenye utaendaka tena, sijue tena. Mungu aturumie sana bandugu, kweli kuko hukumu yenye shi tutapataka na dhehebu hapata ipataka. Niulize juu ya nini? Shie Yakobo anatufundisha nini? 3:1 Yakobo inasema nini?
Kitabu cha Yakobo 3:1 inasema hivi kwa usikilivu mwema: ndugu zangu, msiwe walimu wengi,
3:1. Nipe ile neno haya. Ndugu zangu, pardon. Shuka.
msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Tukijua Bandu ni hatari. Tukishajua kweli zaidi, tunajua hukumu yetu inaongezeka fuatrua. Makadiri tuko nasikia kweli, kumafimbo zako kunaongezeka kalundo yapata hivi za kukua kupiga. Tulundike pale. Unajua kweli, baada kuongezea bakuli yapata hivi. Ole wako sio rudie wache ile kweli ulisikia. Maana zile mafimbo zote walikulundikia pa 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 mpaka siku zitakuishia hapo. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mkijua ya kwamba tutapewa hukumu iliyo kubwa zaidi.
Zaidi
Maana kadiri tulijua sana, najua vile hukumu yetu inaongezeka sana.
sana
Na kadiri tulijua kidogo na hukumu yetu Mungu hata kuhukumu na kwa hiyo kujua wake. Wewe mwenyewe ulijua Yesu ni Mungu, basi kweli mjina alizumuka kwepa, utakoma. Chunga utasikia kwa mwili yako.
ya nguvu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Watoto ya Mungu. Kiukweli tuambiane tu kweli. Wewe mwenyewe haupendi kuamini kweli. Unasema bwana mimi niko najiuliza nikiamini kweli na bwana nitaviweza. Kwa sasa hautaviweza, umeshasikia kweli, sasa utafanya. Fanya basi kama utaweza, uvute vute ile kweli yote ushakasikia masikio yako, itoke mkichwa yako, siku maana uvivute. Vitoke rudie kwenye ulianzia, kutaweza.
Unaweza tia chakula mtumbu na vitarudia. Ukitia masikio na mservo vinaishia pa mpaka kufa kwako, utakufa kwako na vikumbuka. Na siku mtu avenema fulani inafanyika, bali niambia kaishi. Hii na hii bali niambia ka, naka nako na naka nako na naka na unajikutana kama mbake ile hiyo unajua fimbo yako na kupiga. Hawe kutanaka wewe peke bali kwambia usiibe. Njala na kulazimisha uende fani. Uende iba.
Uibe
Sasa unadai nyang'we kumbuka mdomo basi mani sife nini? Ile njala tu inatuma basi acha tu nikule tu vile. Hauyahukumiwa? Hauyahukumiwa? Ile yenyewe tulikwambia tu usifanye. Maki Mungu alijuaga dhambi iko nyuma na alitiaga sheria. Alijua kama mwanadamu haiwezekani uambie mwanadamu kitu akifanye kile kile ulimwambia. Utamwambia A plus A equal D, hata kwa kuambia na tuone na kuwaka. Mungu atusaidie sana. Tukengeuke watoto wa Mungu. Wale wote wa matendo ya sheria wako chini ya nini? Ya.
ya laana, wameanguka na kutoka katika neema.
Na wamefanya nini? Wameanguka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mimi na wewe kweli haki ya Mungu, imani hii imani. Shimenye tunakuwa kama tunaiogopaka. Unajikutana kama tulikuwa kama madhehebu, tulikuwa tunafanya maherere na unarudia unasema wale, Mungu mimi najua Mungu anahurumia naka. Kweli na ile wakati Mungu alikuwa tunatuona ni zamani za ujinga. 17:30 Matendo ya Mitume. Tupunguze mashi tumalize.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
17:30 yake.
Matendo ya Mitume 17:30 inasema hivi kwa usikilivu mwema.
17:30. Twende haraka. Naam.
Inasema hivi.
Twende.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
Twende. Zamani zile za ujinga. Ehe. Kama ulikuwa hujajua kweli, leo unahubiriwa kweli. Maki kama ulikuwa ushafanya dhambi, ni zamani za uji, ulivifanyaka mwinyoransi. Twende.
bali
Opreza, maki ukishasikia hii kweli sasa, hii sasa tuko tunaongea na wewe saa hii. Twende.
sasa anawatangazia watu wote
Hey. Anawaambia watu wote.
wa kila mahali watubu.
Pardon?
Anawatangazia watu wote wa kila mahali watubu.
Ehe. Uliza mwenzako utatubu?
Utatubu?
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Wewe unajua njia zako, mimi sizijua. Mimi yangu sijui, sina problemu na wewe sijue. Kila neno likianguka, ukisoma kitabu, usisome msomaji, tuachie pale tusiendelee. Ukisoma kitabu cha Isaya 55:9, aseme kila neno likianguka linakuwa na lengo yake. Na Mungu hawezi itika lirudie vile vile kama halijatimiza male. Mungu anajua kwa nini aliruhusu neno leo liingie. Nilikuwa hapa depuis jana, nilikuwa sijui mpango ya kuhubiri kwangu leo. Bana niambia saa hii asubuhi. Mimi nakuja, mimi naanza pia mwezi ndugu, mimi nakusema nitafundisha mara. Mimi nabikosa. Masomo zote kwa nilikuwa yapata hapa, yapata hapa, yapata. Hii wakati wananipatia kidogo naweza. Mungu akanipatia neema nifundishe juu ya neno angu.
Anguko. Amen, amen, amen.
Wewe ndio jiulize wewe peke. Je, ningali nasimama kikamilifu? Je, Yesu akikuya saa hii niko mapenzi yake kweli kihakika? Mungu akupe neema na kubariki na kusaidie sana. Yesu abariki ndugu na kwangu. Amen.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.